Kutoka kwa sahaba Abi Umayya Ash-Sha'bani qal ataitu Aba Tha'labata al-Khushani faqultu lahu kayfa tasna'u bihadhihi al-aya? Qala ay aya? Qultu qawluhu ta'ala ya ayyuha alladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Asema Abi Umayya akitusimulia ya kwamba alimuendea Aba Thalaba al-Khushani akamuuliza, wewe kaifa tasna'u bihadhihi al-aya, yani aya hii waielewa vipi, waifahamu vipi? Qala, aya gani? Akauliza. Asema ni aya hii Allah anapotukhutubia ndani ya Qur'an, enyi mulioamini, alaikum anfusakum, mujilazimisheni na kuzichunga na kuzilinda nafsi zenu. Qal, akasema ama wallahi laqad sa'alta anha khabira, hakika wewe umeuliza mtu aliye na khibra, mtu aliye na ujuzi na aya hiyo. Asema ya kwamba sa'altu anha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam kuhusu aya hii. Faqal, akasema bal i'tamiru bil ma'ruf watanahau 'anil munkar hatta idha ra'aita shuhan muta'a wa hawan muttaba'a wa dunyan mu'thara wa i'jaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi fa'alayka bi khassati nafsik wada'i al-'awam fa inna min wara'ikum ayyaman الصبر فيهن مثل القبض على الجمر للعامل فيهن مثل أجر 50 رجلا مثل عملكم. قال عبد الله بن المبارك وزادني غير عتبة قيل يا رسول الله أجر 50 منا أو منهم؟ قال بل أجر 50 منكم. Sikilizeni hadithi hii adhim. Alipomwambia Abi Umayya Ash-Sha'bani akamuuliza Aba Thalaba Al-Khushani kuhusu aya hii, akamjibu ya kwamba hakika aya hiyo umemuuliza mtu aliye na khibra nayo. Asema nilimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam kuhusu aya hii, asema bal itamiru bil ma'ruf, muwe ni watu ambao wenye kuamrishana mema, watanahau anil munkari, na ni muwe watu ambao ni wenye kukatazana maovu. Kumaanisha ya kwamba unapoambiwa wewe nafsi yako uilinde, nafsi yako uichunge, nafsi yako uihimili, haimaanishi ya kwamba usimkataze ndugu yako ambaye anayefanya makosa, au usimuamrishe mema yule ambaye kwamba anaacha mema. Maana baadhi ya watu wanapokuwa wao alhamdulillah, Allah amewapa hidaya, Allah amewapa muongozo, wao huona ya kwamba basi mimi maadama niko sawa, ndugu yangu yule anayepotea sifai kumkataza. Hapana, hujaongoka bado, hujaongoka bado, kama alivyosema Ibn Abbas wa ghairihim radiyallahu ta'ala anhum. Asema bal amrishaneni mema, Mtume alayhi salatu wassalam, na mukatazane maovu. Hatta ukiona raaita shuhan mutaa, mtu ambaye ni bakhili anayetiiwa, ukamwona mtu ambaye bakhili anayetiiwa, asli ya mtu bakhili hatuiwi, lakini lau ikafika daraja hiyo, wa hawa muttabaan, na ukaona hawa na matamanio ya nafsi ni yenye kufuatwa, kwamba watu wanatanguliza na wanaenda kwa mujibu wa yale ambayo wanaoyatamani wenyewe. Wa dunia mu'thara, na dunia watu wakawa wanaipenda. Wallahu almusta'an. Na haya ni katika maradhi ambayo makubwa, kama Allah tabaraka wa taala alivyotuelezea ndani ya Qur'ani, miongoni mwa mambo ya dunia watu wanaoyapenda kama mali, watuhibbuna almala hubban jamma, mapenda mali kupindukia. Wallahu almusta'an. Na mu'min anatakiwa mali hiyo anapokuwa anayo, Allah amemruzukia, awe ni mwenye kuitumia mali hiyo Kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala isiwe mali hiyo ni sababu ya kupata ghadhabu na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa dunya mu'thara, na dunia ambayo watu wanakuwa wanaipenda zaidi. Wa i'jaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi, na ikafika wakati ambapo mtu anaiona rai yake ndiyo hiyo hiyo, anavutiwa na rai yake, hataki kusikiliza rai ya mwingine. Na haya ni katika matatizo katika mujtama. Ikiwa unapokuwa katika mahali wewe una fikra, una rai, hutaki kusikiliza mwenzako, hutaki, huenda rai yake ikawa ndiyo sawab na rai yako wewe ndiyo khata. Hiyo la shaka ni jambo ambalo ni makosa. Au yule mwenzako akaona rai yake ndiyo sawab, wewe ndiye ambaye ni mkosa. Wa i'jaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi fa alayka bi khassati nafsik. Sasa wakati huo yakifika, wakati huo yamefika muda huo ya kwamba watu sasa wanamtii bakhili, watu sasa wanatanguliza matamanio yao, watu sasa rai yake ndiyo hiyo hiyo, basi hapo jilazimishe na nafsi yako mwenyewe. Sasa ilinde nafsi yako, lakini kabla ya hapo amrisha mema, kabla ya hapo kataza maovu. Wad'i al-awam, na uwache awam nnas, usiwasikilize wala usifuate maneno yao. Fa inna min waraikum ayaman, kwa kuwa mbele yenu huko mnakokwenda kuna masiku na kutakuwa na mitihani na kutakuwa na majanga na kutakuwa na fitani mbalimbali. As-sabru fihinna, kufanya subra wakati huo, mithlu alqabidh ala aljamri au alqabdhu ala aljamri, mfano mwa kushika kaa la moto. Unaposhika kaa la moto huwezi ukazuia mkono wako au ukafunga mkono wako, bal utakuwa ni mwepesi na haraka sana ukaliachilia. Hivi ndivyo ambavyo mitihani na misukosuko na ibtila itakayokutupata, na ambapo bado mitihani hii inaendelea. Alqabidhu ala dinihi kalqabidhi ala aljamri. Wakati huo ukifika, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, lil'amili fihinna, atakayefanya kazi bimaana msimamo katika sunna. Hii ndio maksudi yake. Yule atakayekuwa hata watu wakamkhalifu, hata watu wakamtenga, akasimama kidete juu ya kuinusuru sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, mithlu ajri 50 rajulan mithlu amalikum, asema Mtume alayhi salatu wassalam, mfano mtu huyo ajri zake atapata ajri za watu 50 kati yenu nyinyi. Abdullah ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala katika riwaya aliyoipokea anasema, wazadani ghaira Utba, na akanizidishia mwingine isiyekuwa Utba. Qila ya Rasul Allah, kwamba Mtume ameulizwa, ajru 50 minna au minhum, haya malipo ya watu 50 atakaoyapata huyo atakayekuwa na msimamo wakati huo, hizi ajri 50 ni katika watu wetu sisi ama ni katika watu wao? Akasema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, bal ajru 50 minkum, bal atapata ajri ya malipo ya watu 50 kati yenu nyinyi, ay masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in.